Yes, wana FABIDIGO TV, huu ni muda mwingine tena tunaoleta uchambuzi wa mpira wa miguu ambao umetokea siku hii ya leo pale mnyama Simba akiwa katika uwanja wa Mtibwa Sugar Tuliani, huko kwenye mashamba ya miwa katikati kabisa. Tobias Kifaru akisema iogopi Simba ambaye inatembelea miguu miwili, lakini ukweli ni kwamba Simba wa miguu miwili amemjeruhi Mtibwa katikati ya miwa huko Tuliani Morogoro. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na mito FABIDIGO katika FABIDIGO TV. Hapa ni wasaa wa kuleta yale yaliyotokea. Kipindi cha kwanza mpira ulikuwa ni mgumu pale Simba walipotangulia magoli mawili na Mtibwa wakisawazisha. Kuelekea kuisha kipindi cha kwanza Simba wakapata goli la tatu, goli ambalo lilipigwa vichwa vitatu, yani kwamba ukatoka kwa Kanuti ikaingia kwa mchezaji mwingine Chama kampasia huyu Ngoma, Fabrice Ngoma akamalizia goli likawa goli la tatu katika kipindi cha kwanza. Simba wakitoka katika kipindi cha kwanza wametoka kwa magoli 3-2. Mapumziko wakiwa mapumziko, Mtibwa na Simba walivyokuja kipindi cha pili, Simba kwanza kwa kutoa wachezaji fulani wakiingiza wachezaji fulani ili waweze kufanya mambo mazuri, wakimuingiza Saido Ntibazonkiza na wachezaji wengine ambaye anaitwa Luis Miquissone. Maisha haya yakaendelea pale mpira ulivyobadilika, Simba wakiwa wanahitaji kutawala mpira kwa pasi nyingi, lakini mpira ukaenda, wanasema mpira Brazil, mpira ukachezwa mwisho wa siku nao Mtibwa Sugar wakafanya sabu zile ambazo zinaeleweka, lakini mpira ulikuwa ni mgumu pale Simba walivyoweza kupata goli la 4 kupitia kwa Chama, ambayo huyo pasi amepasiwa na mchezaji mwenzie mpendwa ambaye anaitwa Luis Miquissone, ambaye kipenzi cha wanasimba. Maneno haya unaweza kusema, usisahau kusubscribe, kulike na comment na Mido FABIDIGO katika FABIDIGO.